Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikugambile nikuambie tu kwamba Mange Kimambi ni mtu ambaye amekuwa akimsumbua sana Zari the Boss Lady, wherever ambavyo atakuwa yeye anamsumbua, lakini at the end of the day Mange Kimambi ni mtu ambaye lazima ashushe msumali. Ni ngumu sana wala si rahisi sana kumwona Mange Kimambi akiweza kumsifia Zari the Boss Lady hata ikaweje vile vile, lakini lazima Mange Kimambi angeweza kutia msumali tu kwa Zari the Boss Lady, kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakishangaa sana ni kwa sababu gani Zari the Boss Lady amekuwa akiatakiwa sana na Mange Kimambi. E bwana, sasa kitu kikubwa ambacho Mange Kimambi ameweza kumwataki katika hapa ni issue moja tu ya muonekano ama appearance ya Zari the Boss Lady, ambapo Mange Kimambi aliweza kusema hivi na nukuu kwamba ila social media hizi jamani yani kwanza anaanza kutulaumu sisi social media, anaanza kulaumu Insta, anaanza kulaumu Facebook. Ehe, kuna nini sasa katika social media? Akaweza kusema kwamba yani kumbe mtu ni mnene ila picha akiposti huwezi jua. E bana, mtazamaji wangu, hapa Mange Kimambi anaonekana kuweza kumwataki tena Zari the Boss Lady na kuonekana kwamba yeye kama yeye ameweza kuona kabisa Zari the Boss Lady kumbe ni mtu ambaye ni tukunyema, yani mchibonge lakini akiposti picha anaonekana kama vile yuko flat, akionekana kama vile yuko modo, lakini by the way kumbe ule ni social media tu zitakuwa zinafanya vitu fulani hivi ambapo wanafanya editing fulani hivi za hapa na pale. So kitu hicho hapo ambacho Mange Kimambi ameweza kumwataki Zari the Boss Lady na kuonekana kwamba yeye umbo lake si lolote wala si chochote katika swala zima, bali yeye anaonekana tu kwamba ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za kweli hana muonekano mzuri by the way. So Mange Kimambi amekuwa mtu ambaye amekuwa akiongea vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikimtachi ama vikimgusa sana Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo kimekuwa watu wengi wakijiuliza ni kwa sababu gani Mange Kimambi amekuwa akimwataki sana Zari the Boss Lady, lakini bwana majibu yake hatuwezi kuyapata leo wala kesho, kwa sababu hatuwezi jua kwamba sosi kubwa ya Mange Kimambi na Zari the Boss Lady kuweza kuwatakiana, lakini pia kutoweza kuelewana katika maisha yao, kitu gani ambacho kikubwa kimekuwa kisababisha. So bwana, appearance ile pale ya Zari the Boss Lady ndo ambayo inaweza kumuumbua, na ndio maana tunaona kabisa Mange Kimambi ameweza kumwataki kwa swala hili hapa, kwa sababu kila mmoja angekuwa akiamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wasichana ambao ni wembamba ama ni flati, lakini kutokana na maneno ambayo Mange Kimambi ambaye ameweza kuyaongea, basi unaweza kumcheki Zari the Boss Lady mara tatu tatu na utaweza kugundua je, kweli Mange Kimambi ameongea ukweli ama uongo, kwa sababu Mange kitendo cha kusema kwamba ila social media hizi jamani, yani kumbe mtu ni mnene ila picha akiposti huwezi jua. So kitu hicho hapo bwana ni kitu ambacho kusema za ukweli kimeweza kuleta tafurani kubwa sana, lakini Mange Kimambi ameendelea kuyafungua ama kufukua makaburi ambayo yanaonekana kabisa kwa Zari the Boss Lady kwake itakuwa kama ni sumu kwake na itaweza kumwathiri sana kisaikolojia. So Mange Kimambi anaonekana kabisa kutotaka kumwelewa Zari the Boss Lady wala kutotaka hata kumkubali kwa chochote kile, kwa sababu ni kama vile hataki kumwelewa kwa zile harakati zake ambazo amekuwa akizifanya wala situation ambazo amekuwa akizifanya, bali Zari the Boss Lady ameonekana kama vile yeye kwake kuwa mwiba mkubwa sana kwa Mange Kimambi, na ndio maana siku zote Mange Kimambi amebaki kumzingua sana Zari the Boss Lady na kumuona kama vile ni mtu tu ambaye haeleweki kama alivyokuwa watu wengine ambao hawaeleweki. So kitu hicho hapo bwana ni kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kutokana na situation ya Zari the Boss Lady, lakini pia Diamondplatnumz, kwa sababu Mange Kimambi kama vile alivyoweza kusema kwamba huyu dada sitokaa kumuelewa, yani ana akili za kitoto sana. Kwa hiyo Mange Kimambi anaamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wanawake ambao wana akili za kitoto sana. So bwana Mange Kimambi anaamini kwamba Diamondplatnumz yupo kwa sababu ya kumtumia tu Zari the Boss Lady kwa sababu ya kumuentertain, lakini hana sababu yoyote ile ambayo ni ya msingi kabisa kwa Diamond kuwa karibu na Zari the Boss Lady. Lakini pia Zari the Boss Lady akasisitizia kwamba pia katika mahusiano ama katika hii relationship au katika huu karibu wa Diamondplatnumz na Zari the Boss Lady hakuna chochote kitu ambacho kinajulikana kama co-parenting hapo, ila tu inaonekana kila mtu hapo ana issue zake ambazo kusema za ukweli zimekuwa zikiendelea. So mtu kama Mange Kimambi ni mtu ambaye siku zote amekuwa na evidence za kutosha pindi tu kitu ambacho atakuwa anakiongea, kwa sababu siku zote Mange Kimambi amekuwa naye ni star na amekuwa akiwafuatilia mastaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kila kitu ambacho amekuwa akikiongea ujue kina ukweli ndani yake, lakini pia kina evidence kubwa ambayo anaiwaza katika kichwa chake. So bwana Mange Kimambi ni kama vile uvumilivu umeweza kumshinda na kuweza kuongea vitu vingi sana, kwa sababu Mange Kimambi always amekuwa akimzingua sana Zari the Boss Lady, na hapa tunaona kabisa pale alipoweza kusema wewe si uliolewa jamani Mandela Day mwaka jana, wewe mambo gani haya unafanya mke wa politicians? Bana, kitu hicho hapo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba Mange Kimambi amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimzingua sana Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo bana kinaonekana ni kama vile sasa washakuwa wapinzani wa jadi kama vile Simba na Yanga, kwa sababu always bana Zari na Mange Kimambi wamekuwa wakizinguana sana, na this time kama vile Zari hajaweza kujibu chochote na akionekana yuko busy sana yeye na Diamondplatnumz na kufanya mambo mengine tu yaendelee, lakini pia maisha yake yeye hapo pia yaweze kuendelea. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa kuwa utakuwa na maoni yako mengi sana. So huu hapa ni muda wako wewe hapo kuweza kudrop comment yako hapo chini na kutuambia kwamba kitu gani ambacho unafikiria kutuambia, na sisi basi fans watakuja kusupport na kukuambia je, upo wrong au upo right, na watu wengine pia wataweza kuungana na wewe na kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo vitu vinaweza kuhappen.